Na wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Democratic for Citizen Rigathi Gachagua ameikosoa vikali serikali ya Rais William Ruto wakati wa ibada katika kanisa la PCEA Kayole Parish, eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi, akituhumu kwa kuharibu nchi kwa kiwango ambacho hakijawahi kuonekana ndani ya miaka 3 pekee. Gachagua ameashiria wasiwasi wake kuhusu mwelekeo ambao uongozi wa taifa unaelekea, akielezea kuwa kuna mifumo isiyo na afya na inayotekelezwa kwa makusudi. Moja ya maswala makuu aliyoyagusia ni mpango wa serikali kusitisha ufadhili wa shule za msingi na sekondari kuanzia mwaka ujao. Gachagua amelaani hatua hiyo akisema inaathiri sekta ya elimu na kuhatarisha usoni wa watoto wa Kenya.
Mambo ya primary imeharibika, mambo ya SHA haifanyi kazi, biashara zimesimama. Na mimi nasikia Ruto akisema ati yako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo si muongo? Now William Ruto aka Githinji, kama wewe unasema sisi tuko na akili ndogo, unatudharau sana. Kama within 3 years kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu, kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu, biashara zote umeharibu, watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu, biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How? Within 3 years you have destroyed a great country. Nchi ulipata nchi nzuri. Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta walifanya kazi. Umepata, umeharibu kila kitu. Then unasema ati itakuwa kama Singapore.